Cheza tu na mimi nahangaika kumtafuta kwa ajili yake. Yaani naongua najua yeye anacheza cheza tu. Afadhali mshirika nimekuona.
Ehe, wewe tena.
Mshirika, kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo gani?
Yule mgeni nilomkaribisha nyumbani kwangu aliondoka nyumbani kwa muda, lakini katika kumtafuta nimemuona, lakini nilivyomkaribia aligeuka akawa simba.
Simba?
Ninavyokuambia hivi nimeona kwa macho yangu, sio ndoto. Mshirika, mimi ninachoomba, naomba tu nisaidie yule kijana aondoke tu pale nyumbani kwangu, kwa sababu atawezaje afanye mambo makubwa zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ana nguvu kama zetu?
Nahisi ana nguvu zaidi yetu, ila ni kwa sababu gani mkuu hajatufundisha haya yote?
Nilikuwa na machale toka muda, ila nitaweza kukusaidia. Hili swala ni dogo sana kwetu. Ila unakumbuka kwamba nakuhitaji, si ndio? Nitakusaidia, lakini baada ya yeye kutoka nitakuwa na wewe.
Basi sawa, haina shida.
Basi haina shida, hilo swala dogo niachie mimi.
Kisanga. Oya, yule Mungu Sasumani, Asumani anatokea Sobibo. Anaweza kunywa soda yani bila kufungua kizibo. Oya wanangu wa kitaa, huo mtaa unaitwa
Sobibo, Sobibo.
Mtaani kwetu.
Jamani, chipsi bado?
Chipsi bado.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Bado kama nusu saa hivi.
Toka saa 6, saa 9 unaniambia nisubiri kweli? Nimeambiwa dakika 15 mpaka sasa hivi.
Aliyekwambia nani?
Kuna kijana nimemkuta hapa anakata kachumbari.
Yeye anahusika na kachumbari, hahusiki na chipsi. Chipsi nahusika mimi.
Sasa mimi sikujua.
Kwa hiyo ukawa umempatia pesa.
Nimempa shilingi 5,000, nimetoa oda ya chips. Kwanza amesema chipsi bure. Unanunua kachumbari? Ndio, unanunua kachumbari, unalipia kachumbari, unapewa chips. Nikasema basi sawa, hamna shida, mbona kama hii nzuri zaidi.
Tangu lini chipsi zikawa bure afu kachumbari niuze?
Na ndio maana hata mimi nilishangaa nikasema basi sawa, kwa sababu nikirudi nitakukuta, pengine inaweza ikawa nzuri zaidi.
Sasa ndugu yangu hapa hayupo. Nenda kamaliza kama nusu saa urudi, labda atakuwa amesharudi aje kupatia hiyo pesa. Labda atakuwa amerejea hapa.
Hapana. Mwenzio na ofisi afu sijala na njaa, naomba hela niende nikanunue sehemu nyingine, mambo mengine yaendelee.
Alafu hata kama nikisema hivi nikurudishie pesa ukanunua sehemu nyingine, nitaanzaje kukurudishia pesa? Mimi nitakuamini vipi?
Naomba nikuulize kitu kimoja, huyo mfanyakazi ni wako sio wako?
Mfanyakazi wangu, lakini tangu umekuja hapa hata maelezo mwenyewe yamekuchanganya.
Sasa
Na tangu lini mimi nikauza nani kachumbari bila chips? Chips nikatoa bure.
Sasa labda kama huduma umebadilisha, mimi nitajuaje?
Eh?
Nitajuaje?
Wewe nenda kamsubirie Kama nusu saa.
Subiri. Mfanyakazi si wa kwako? Mfanyakazi si wa kwako?
Mfanyakazi ni wa kwangu, lakini kasubiri nusu saa. Mimi siwezi nikaanza kutoa pesa hapa, bado sijafanya kazi yoyote.
My dear. Sikiliza, naomba hela kwa sababu huyo mfanyakazi ni wa kwako na wewe ndio ulomwajiri. Wewe ndio utakuwa mzembe. Huwezi kumwajiri mtu kwa siku moja ukamwachia ofisi. Sijui unanielewa? Alafu unamwachiaje ofisi mtu? Hamna vitu, unamwachia tu, unamkabidhi mtu ofisi siku moja. Wewe, hii hapa ni mjini.
Basi nakupatia tu hii pesa kwa heshima kwa sababu ni mteja wangu, lakini ingekuwa hivi hivi kwa kweli nisingekupatia. Lakini na wewe uwe makini.
Sio wewe makini, wewe unatakiwa kuwa makini.
Yaani wewe huwezi.
Dada wewe hujui biashara, hebu nipe hela yangu wewe bwana, acha maneno.
Huwezi, sijui biashara wapi. Wewe huwezi ukakuta mtu mwingine afu kaanza kumwachia change.
Hebu naomba hela wewe. Naomba hela.
Unamwachia change Eh?
Namwachia change kitu gani? Si nilikuwa najua hapa ni ofisini nitakuja.
Toa hela, chukua kitu. Sawa? Siku nyingine usirudie.
Nipe hela bwana. Wewe usirudie wapi?
Na nimekuheshimu tu kwa sababu ni mteja wangu na kuona Kwenda huko ndo labda wewe ndo mwenyewe labda umefanya madili ya kunitapeli hapa.
Kuwa makini bwana wewe, kuwa makini wewe vipi? Kumbe.
Eh, inaweza kuwa wewe ni mtapeli mmoja wapo.
Dada jiheshimu wewe, jiheshimu.
Kwenda, usiniletee nuksi sasa hivi. Yaani bado sijauza hata kitu kimoja, yameshaanza makelele. Mbona nuksi?
Mtaani kwetu fulu majanga. Kuna mgeni, kuna mgeni, kuna mgeni kitimti mwanangu kalaleni. Kuna mgeni huku, kuna mgeni, kuna mgeni kitimti mwanangu kalaleni. Mwenyekiti kabwaga manyanga, kwa mjumbe ndo kuna kisanga. Oya, yule Mungu sasumani, asumani anatokea SOBIBO,
Poa.
Wapi?
anaweza kunywa soda yani bila kufungua kizibo.
Wewe unaniuliza kwa sababu gani? Kwani unanijua?
Wewe shida yako kunijua mimi nimekuuliza swali wapi huku?
Sasa unaniuliza ili nini?
Ah, sasa tulia kumbwaya. Vipi simu yangu napeleka wapi?
Simu yako? Hii simu yangu nimenunua mwenyewe, vipi unaniambia simu yako?
Wewe una duka la simu mjini hapa? Watembeza mbala hizi. Ndiye simu yangu vipi? Wai, siongei sana. Tuliza kumbwaya. Tulia hivyo hivyo.
Sasa simu yangu mimi nakupaje?
Wewe tula, tulia hivyo hivyo kwanza. Hivyo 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 ulivyo. Usitikisike wala nini. Acha kutikisika unisikii. Leta simu.
Sasa
Wewe.
simu yangu nataka upeleke wapi?
Simu yenyewe nzuri, cheki mtoto alivyo mrembo hapa. Hizo hela zipo wapi?
Mimi sina hela, naomba simu yangu.
Hizo hela zipo wapi?
Mimi sina hela.
Afu mtoto si umeambiwa unaenda dukani. Kwa hiyo dukani uko umeenda kwa mangi mangi unatoka na mangi ni. Hem, zunguka kwanza nikuone.
Jamani, mimi sina.
Wazunguka round about mama vipi? Ah, ndio hela una hizi nini hizi? Hizi ni kipula hizi.
Naomba hela zangu, naomba hela zangu.
Wewe, wewe. Mtoto mzuri na kwa mila kibao.
We Abdul, hebu mrudishie mwenzio vitu
Naomba hela zangu.
Wewe.
vyake.
Jamani, naomba hela zangu.
Afu mtoto wewe. Unakuta kwenye anga zangu tunaletea habari nyeusi wewe.
Au nataka nikuitie mwizi? Mwizi!
Wewe nipe hela zangu.
We mwizi!
Nitapataje simu yangu jamani?
Yaani hapa cha msingi tu nikuelekeze kwao.
Anaishi wapi?
Mbona ile nyumba kubwa kwa mbele yake.
Basi sawa, ngoja niende mara moja.
Saizi bro.
Bwana, mambo yakoje?
Safi. Asante, nimekukuta blaza yake Abduli.
Naam.
Mdogo wako umeona alichokifanya katika ofisi yangu?
Kafanya.
Mimi huwa nafanya mambo yote sana katika maisha yangu, sawa? Mdogo wako Abduli ameniletea simu ambayo ina mdudu ndani yake. Tayari imeshanitia matatizo.
Sasa nisikilize. Wewe hapo na huyo Abduli. Nyinyi wawili nyinyi nitawapeleka polisi mimi mwenyewe. Kwa sababu wewe nakuonaga na Abduli na wewe unanunua simu za wizi za Abduli.
Sawa kabisa.
Mimi naletewa kesi nyingi sana za Abduli hapa.
Sawa.
Na nimeshazichoka.
Sawa.
Si unanielewa vizuri?
Sahihi.
Nimefanyaje?
Umezichoka.
Nimezichoka. Kwa hiyo wewe unashirikiana na Abduli kufanya wizi.
Basi blaza, kwa sababu nimekuja kwako nyumbani kwako kwa kuikataa kesi, sasa mimi napatoka hapa. Ila Abduli ameniuzia simu ina mdudu. Mwambie blaza wako ulompelekea kwenye library ile simu aloiflash ina mdudu na iflashiki.
Usiniletee mambo ya ajabu ajabu. Tena leo afadhali umejileta wewe mwenyewe.
Muda huu.
Wewe nisikilize nikwambie, wewe na Abduli, mimi nitadili na wewe na nitadili na huyo Abduli wako.
Kaka, mimi nina ofisi yangu. Kaka, basi kaka, yameisha.
Niletea mambo ya ajabu ajabu muda wote kila siku, mambo ya si wizi wizi wizi, maana yake nini? Eh? Bafu. Yaani nishindwe kufanya mambo yangu mengine kwa ajili ya mambo yenu tu ya Abduli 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 Abduli, maana yake nini?
Odi. Darusi odi. Odi.
Nakuja, nakuja. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, sio.
Mimi salama, naona umenitembelea. Karibu.
Asante. Nilikuwa na shida kidogo, naomba unisaidie.
Shida gani?
Nilikuwa naomba unikopeshe laki moja tu, alafu ndani ya wiki nitakuwa nimeshakurudishia hela yako.
100,000 kwa usawa huu. 100,000. Biashara gani unayofanya?
Mimi na saluni nasuka. Kwa hiyo kuna vitu baadhi vimepungua saluni kwangu, nataka nikafanye nikaviongezee. Nakuomba unisaidie dadangu.
Lakini wewe mbona kila sehemu, kuna sehemu nimepita pale unadaiwa, alafu yani kila sehemu una madeni wewe. Yaani naona kama hata nikikupa pesa yangu ni sasa kama nitakuongezea deni. Eh? Mimi kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kukupatia pesa yangu kwa sababu wewe umekuwa mtu wa madeni sana, unadaiwa.
Hapana Darusi. Yaani hivyo unavyofikiria wewe tofauti. Yaani ungenikopesha hiyo 100,000 ndani ya wiki tu ningekuwa kurudishia. Au mambo mengine ya nini dadangu? Naomba nisaidie dadangu, niko chini ya miguu yako, nisaidie.
Siwezi kukusaidia. Siwezi kabisa.
Nina shida. Mimi nitakuletea wiki moja tu nakurudishia.
Kwa hiyo hiki ninachokwambia ukielewe. Nimekwambia mimi sina cha kukusaidia. Siwezi kukuongezea madeni. Nikikupa pesa yangu sasa nakuongezea madeni. Kwa hiyo wewe nenda tu, siwezi kukupa pesa yangu.
Haina shida, mimi ngoja niende sawa.
Hapana bwana, umeshakuwa na madeni mengi sana. Wewe nenda tu.
Haya, asante dada.
Wewe nenda tu.
Ahiya illa yana huwa minna farum min narijin fasabiha mafamanabi wahilallah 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 ya hawa manasulullah ya hawa manasulullah ya hawa manasulullah ya hawa manasulullah rabbana takabari in kana anta samiu rahim watubu araina ya maulana anta abu rahim kul hahiya minna ruwana falu min narijin ya Allah ya Allah ya Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ya Allahumma salli masabilina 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 haram nashilaka raka sadilaka wawazana hanka zikilaka warafana hanka zikilaka fahinna malu wisi wisla hinna malu wisi wisla faraza farakta faksab wahila labika falhab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim wa ghairil maghdubi wa ghairil waladdallin. Amin.
Amen.
Sasa kila ninachoongea inabidi useme amin. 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 Tujaribu kuondoa hayo matatizo uliokuwa nayo ili ukitoka hapa uondoke uko salama zaidi.
Sawa.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana takabali innaka anta samiur rahim. Wa tub alaina ma anta rahim. Wadini finati hasama. Wa adhabi dunya. Wa adhabi kabuli. Wa adhabi mauti. Wa adhabi kabuli. Wal mujadina mujadinati. Wal mushrikina mushrikinati. Wal mabudina mubidinati. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Subiani. Ya Subiani. Ya Subiani. Ya Jalali. Ya Jalali. Ya Jalali. Ya Makata. Ya Makata. Ya Makata. Ya Makata. La ilaha illallah. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana takala in kana tasamiu rahim. Wa tubu alaina maulana anta tawwabur rahim. Wa dini finati hasama. Wala zabid dunia. Wala zabin dunia. Wala zabin dunia. Wa mana waraita suratu rahmatullahi tahara barakatu. Wa mana raita suratu rahmatullahi tahara barakatu. Wa radha salatu wa salam kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hapo uko sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utaondoka ukiwa salama Bila matatizo yoyote. Sema usiweke hisia yoyote ya kishirikina katika kichwa chako.
Ndiyo.
Kama kuna mchawi labda anaweza kanifanya hivi au yule labda atanifanya hivi, hapana. Amini Mwenyezi Mungu na kilichofanyika hapa.
Amina.
Inshallah.